Na maji mengi. Nika nimejikatia tamaa maskini ya Mungu, nikawa nimekaa mwe ndani nasubiria siku ya hukumu. Ila bahati nzuri mpelelezi wangu alikuwa ni mwelewa sana. Siku ananioji mimi nikamwambia ukweli, akafanyaga upelelezi akaona ni kweli. Akaniambia basi itabidi uite wadhamini na wadhamini wenyewe itabidi wawe wadhamini wawili. Nikasema sawa, nikampigia simu babu akaja kunidhamini, nilikaa siku 11. Kweli nikawa nimetoka. Ila sasa kipindi nipo mule ndani tena watu wakawa wananiambia ukifanikiwa ukitoka watakwambia uje kuripoti, ila usije kuripoti. Ukija kuripoti tu tena unakamatwa, unafungwa. Nikasema da, sio mbaya. Ile babu anakuja na barua kunizami na wale maskari wakaniambia itajika unakuja kuripoti. Na usipokuja kuripoti wewe atakamatwa babu yako. Maana yake atakuwa ana kesi ya kumtolesha mtuhumiwa. Afu nikikumbuka ile maneno ya majamaa kwamba ukija kuripoti lazima uwekwe ndani. Nikasema sasa si balaa nafanyaje? Nikasema sawa, kweli nikawa nimezaminiwa, nikawa naongea na babu. Babu akanambia imekuaje? Nikamwambia babu we, hii ni sehemu moja wapo ya utafutaji. Mimi sikujuaga kama nitakujaga kufahamisha kama hizi. Akanambia sawa, unafanya kazi kama hizi lakini wewe ni kama unaweka roho yako leani. Nikamwambia sawa, naweka roho leani, lakini kwa muda mwingine inabidi ufanye baadhi ya vitu, maisha mengine endelee. Nikamwambia sawa. Nikawa nimetoka, nikaenda kuripoti siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, akaambia kesi imeisha. Nikasema asante Mungu, nikawa nimerudi zangu mtaani. Nimerudi mtaani, nilikuwa nakaa na Bruno, nikaona Bruno amenipa maadili ya ajabu, nikarudi tena kwa ule mshikaji wangu Nyani, bahati nzuri alikuwa amechukua chumba maeneo ya Posta B Mabatini. Ndio nikawa nakaa naye. Nimekaa naye muda huo sina kazi, sina chochote, maisha yangu na ungaunga tu. Nikakutana na mshikaji mwingine anaitwa Devi. Kaambia sasa mwanangu, hauna mishe. Upo upo tu, hapa tunafanyaje? Kaambia mwanangu mimi sielewi una mishe. Akamwambia kweli na mishe ila mishe yangu. Akaniuliza una roho? Nikasema hili swali mbona ndo kama lile alioniuliza Bruno. Au unataka tena unipe mishe zile zile za ajabu zilizoniweka ndani? Akamwambia hapana, hii mishe nyingine yenyewe ni tofauti. Akamwambia basi poa, haina noma. Akamwambia kesho siku ilikuwa ni Ijumaa. Akamwambia basi kesho. Akamwambia leo basi itabidi twende wapi klabu? Nikamwambia sasa unanipeleka klabu mimi na hela. Akamwambia twende tu. Tukawa tumetoka tukawa tumeenda klabu fulani ipo maeneo ya Meko inaitwa Shetemba. Ile saa 11 alfajiri akanambia tuondoke. Twende tukafanye mishe. Nikamwambia sasa mishe gani tuende kufanya muda huu? Au kuna sehemu unanipeleka kuna kazi? Akamwambia twende. Tukachukua dada tumeshuka Mabatini. Kukaa kuna watu wanapita pita, akanionyesha akanambia unamuona yule pale mdada sana simu kubwa? Nikamwambia ndio ana simu kubwa. Akanambia ile simu itabidi tuichukue. Namwambia sasa mwanangu tunaichukuaje? Unaona watu ni wengi. Wanataka tupigiwe kelele za mwana. Akanambia wewe sikia nisikize mimi. Ila nitakachokifanya inabidi unisupport. Nikamwambia it's fine. Tumefika hapa tumemface yule mwanamke, nikashangaa kamkaba yule mwanamke kamshika shati. Hiyo mwanamke anapiga kelele vipi? Nikashangaa kampiga kofi la uso. Nikamwambia wewe mbona unampiga? Akanambia usishemeji yako. Kwani umemsahau amelia mali zangu ngapi? Sasa amekimbia na vitu vyangu vya ndani. Mimi nikaanza nikasema huyu jamaa sema nisupport, mimi ikabidi nikombe, nikasema hey, usishemeji bwana ametuibia hivi na hivi. Watu wakaja wakasema vipi? Jamaa akasema huyu ni mke wangu. Namjua amenibia kila kitu changu ndani. Watu wakasema kweli ni mke wako? Yule mwanamke anasema hapana, mimi siwajui. Nikamwambia shemeji usitukane, mimi hunijui. Wewe sina kujua. Mimi si shemeji, hapana siwajui, mnataka kuniibia. Watu wakauliza ile kwa kuwa watu walivyoona sisi tupo serious, wakasema basi ni kweli. Wakasema kweli mnataka walipe hivyo vitu vyetu. Nikamwambia nitakuwa nilipe vitu vyangu, sio ananibia vitu vyangu anarudisha nyuma, sisi tunamuona. Yule mwanamke anafurukuta akapigwa akapigwa. Watu ikabidi basi wapoe, wakasema wanajua. Na ila akaja shehe mmoja akasema kama mwaibia kitu chenu na hiyo simu ni yenu, chukueni hiyo simu atawafuata. Si kuona vile sita geto tu kwa kweli kwa ni simu, tukasema asante Mungu. Kweli tukachukua ile simu tukaondoka. Yule mwanamke akabaki analia, si tumekata kona tukaondoka mbio. Imefika kesho yake Devi akaniambia inabidi hapa simu nipeleke town mimi nikauze. Nikamwambia it's okay, haina shida. Sasa kupita ule mtambo tulifanya tukio ile alfajiri, akawa amekutana na ule she na yule mwanamke. Yule she ambaye ametuambia tuchukue simu. Ila anapita akawa amemuita Devi njoo. Akaenda. Ile Devi amefika pale akawa amekamatwa, akamwambia mpe simu ya huyu mwanamke. Mimi muda huo nipo zangu tu kitaa, najua leo na hata 50,000 hivi lazima nitambe kidogo na mimi wajue nimo. Akamwambia bwana mpe simu yake. Devi akasema simu gani? Huyu mwanamke ulimpiga umemuumiza, ukawa unasema ni mtu wako, lakini tumekuja upeleleza wewe ni mwizi. Kwa mpe simu yake au tukupeleke kituoni. Devi kuwa mbishi, yule shaka akapigia simu askari. Devi kuona vile ikabidi awape simu yake akakimbia.
Mimi nimetulia, jioni anakuja, ikabidi nimfuate, najua hapa naenda kuchukua hela. Namfuata Dave, wa mwanangu vipi? Akaambia we acha tu. Nikamwambia acha kivipi? Bwana simekutana na ule shehe amechukua simu yao hivi na hivi. Nikasema da. Ah, kweli mieyusho. Akanambia ila sio mbango, ngoja tutulie kama wiki tunaenda kupiga dili. Sasa imefika kesho yake nimetulia, nashangaa kuna dogo anakuja ananiita. Anaambia wewe unaitwa. Nikamwambia naitwa wapi? Unaitwa guest fulani ya Kindoloko. Mbona nilikuwa nakaga hivi nikienda yule mwanamke. Kweli naenda pale Swafichi nafika nakutana na ule mwanamke amechoka, amekonda. Afu mbaya zaidi namkuta ana mimba, mimba ambayo sio yangu. Namwambia vipi? Eti ndo nimerudi. Nikamwambia sasa umerudi kwa nani? Wewe si uliacha hujui mimi nakula wapi nalala wapi? Nikwambia nilikuwa nalala nje, nalala mapangoni, sina pakula, utakubali? Eti hapana, kwa jinsi ulivyo huwezi ukae. Nikamwambia ndo maisha yangu alivyokuwa. Umerudi na mimba, mimba ni ya nani? Ya huko nilipotoka. Kuna mwanajeshi amenipa mimba, tulikuwa tunafanya kazi kwenye nanili, kwenye mesi ya jeshi, tuwahudumia mule, kanipa mimba, kanikataa. Nikamwambia sasa kama umeukataa, singetakiwa upambane na hali yako. Mbona umerudi tena humo au unataka udange na mimba? Akaniambia hapana, siwezi kufanya hivi. Zimepita siku tatu, napita ile maeneo ya Swafichi nikamkuta tena yule mwanamke anadanga na ile mimba yake. Hivyo hivyo. Mimi nikasema sawa, yupo sahihi kwa upande wake, ndo maisha aliyochagua. Mimi nikaachana naye. Yule mwanamke ambaye kipindi nipo Central, ambaye ndo girlfriend wangu sasa hivi, kwa siku amekuja Mabatini. Yule mwanamke mwenye mimba amekuwaga anakaaga naye zamani, kanikuta naye akamwanzishia vurugu, akataka kumpiga chupa, lakini mimi nikamwambia bana, ulinisaliti, ulinitelekeza, huyu hapa ndo ameniokota. Kweli sina kitu, lakini ametokea kunipenda hivyo hivyo. Yule mwanamke ikabidi akubali matokeo, mimi nikaachana naye. Imepita hiyo wiki, David tena akanifuata. Kaambia mwanangu, kabla ya kupiga hii mishe inabidi kwanza tukamtafute mtaalamu. Kaambia mtaalamu wa nini? Akaambia inabidi atupige pige dawa ile tukienda upige imishe tusifanye nini, tusishtukiwe. Kwa sababu kuna wanangu fulani walikuwa wanaendaga kuiba, walipigwa dawa. Alikuwa akikimbizwa akikata kona tu amumkamati. Nikamwambia kumbe ndio hivyo. Nikamwambia sasa tutakuwa tunawaibia, tunawaliza sana, tunashika hela kama zote. Nikamwambia ni mwanangu itakuwa wewe. Nikamwambia ina noma. Kwa hiyo ilikuwa tumeenda maeneo ya Nyegezi kwa hiyo mtaalamu. Kama ametupiga dawa akaniambia nyie nendeni. Hakuna kuwashtukia. Siku hiyo tukawa tumetafuta nauli kama 10,000 hivi, tukawa tumeenda Buswelu, ilikuwa ni usiku. Ilikuwa mida saa 7. Kazi yenyewe tulikuwa tumeenda kufanya Swafichi ilikuwa ni kazi ya kwenda kuvunja kwa nyumba za watu. Tukawa tumefika kwa nyumba ya kwanza, walikuwa wamelala, tukachungulia dirishani tukaona wamelala, tukachukua nondo, tukavunja dirisha, tukaingia ndani, tukachukua TV, tukachukua sabufa, tukaondoka navyo, tukaenda sehemu tukavipaki kwenye kiroba, tukarudi kwenye nyumba ya pili. Nyumba ya pili nao tukawa tumefanikiwa kweli, tumevunja, tukawa tumeingia mule ndani, penyewe tulibahatika kuchukua TV peke yake. Tukawa tumepeka, tukawa tumevieka. Sasa Devi akanambiaje, sasa mwanangu situondoke. Nikamwambia sasa tunaondokaje? Situongeze mzigo kesho tukapata hata milioni au 500,000. Nikamwambia uone tuwapiga madili mambo yanakaa sawa, si manake dawa inafanya kazi. Mtaalamu sikatutengeneza, akanambia basi poa twende. Ila sasa ile nyumba ya tatu kweli ile tumevunja, tumeingia ndani. Ile ndo tunaanza tu kufanya nini? Kufanya mambo yetu tuchukue. Kulikuwa kuna TV na vingamuzi. Tukashangaa kwa nje kuna mtu anafungua mlango anaingia ndani. Nikamwambia Devi, huyu si mtu. Kwa maana yake sisi tulikuwa tumo humu ndani tunajua humu ndani, kumbe wapo nje. Ikabidi tujifiche kwanza.
Alikuwa umbali wa
Yani sio kwamba alikuwa mbali, alikuwa ni mlangoni. Yesu ndo amerudi kwake, manake alikuwa hayupo, anafungua mlango aingie ndani alale, ilikuwa ni usiku.
Nyinyi mliingia hawapo
Yeye walikuwa hawapo, ila tuliingia kwa njia ya kuvunja dirisha. Nikamwambia Devi, walikuwa ni mashikaji wawili. Sasa kipindi wafanya ile tukio mule ndani, tukasikia kuna majamaa wanafungua mlango. Nikamshtua Devi, nikamwambia Devi, hawa majamaa si ndio wenye nyumba wanakuja? Akaniambia yeye, akaniambia koto wafanyaje? Akaniambia basi tujifiche, tukawa tumejificha nyuma ya pazia ya ile dirisha. Ile majamaa wanaingia ndani wanakuta vitu vipo shagalabaga, TV imefunguliwa inataka itolewe kwenye stendi yake. Ikabidi wakashtuka, wakawa na kagua kagua. Sasa ile kukagua akawa ametuona. Ile kutuona Devi akawa amechomoka, akawa amekimbia, nikawa nimebaki mule ndani nipo mimi mwenyewe. Alafu mashikaji wapo wawili. Na wamenzidi kila kitu, wamenzidi umri, wamenzidi hate, wamenzidi nguvu. Nikasema hapa nafanyaje? Ikabidi nikashusha pumzi, nikarelax, nikatulia.
Wale majamaa wakaja, bwana mwizi wetu si huyu hapa eh. Ila wanakuja, mimi si ndo nilikuwa na kipisi cha nondo. Ila wanakuja na mimi nikawa nawafuata na fesi. Ila wanataka kunishika, mimi nikawa nimenyanyua ile nondo nikatisha kama vile nawapiga. Wakawa wameshtuka, ile kushtuka wameniachia upenyo na mimi safari. Kabidi nikawa nimekimbia, tukawa tumezipitia zile mali, tukaenda kesho yake tukaenda kuziuza, tukawa tumegawana. Kwa maisha yakawa naenda, tukatumia tumia vile vihela. Hela ulikuwa unazitumia kama uingize lazima ziishe. Hela ikawa imeisha. Nikafikiria sasa hivi nafanyaje kupata pesa? Nirudi tena kwenye haya matukio? Hapana, matukio yenyewe kila unaofanya nao wanapona, mimi ndo najikuta nipo kwenye matatizo. Na koswa koswa. Sasa sijui nitakuwa na mkosi na nishatengenezewa dawa nyingi. Nikasema ngoja ni relax. Kila nikiongea na mama, mama ananiambia mwanangu itabidi urudi nyumbani, lakini mimi jibu langu ni ile lile moja. Siwezi nyumbani kuja nikakaa nyumbani kutegemea wakati kuna wadogo zangu na mimi ndo mfano kwao. Nitakupa mawazo. Hapana, njoo tafute maisha huku. Nikamwambia mama, mimi natafutia maisha huku huku. Siku nikishindwa nitakwambia nimeshindwa. Ila ukiona siku nimekuja ujue basi nitakuwa nimekuja huko kwa mambo mazuri. Nikawa nimekaa kaa, kuna jamaa wangu fulani hivi anaitwa Toru, ni mwimbaji, ana kibanda kakucha, ndo aga nakaaga pale namsaidia, ananichukulia chakula. Kwa hiyo bado sijapata kazi ya kueleweka. Ila kuna siku nimekaa kajaga mzee fulani namuonaga tu anapita hapa mtaani. Kalambia kijana vipi? Nikamwambia salama, shikamoo, marahaba. Unaitwa nani? Nikamwambia mimi naitwa mtu fulani. Akamwambia hivi, mbona kwa jinsi ninavyokuona haufanani kukaa mazingira na hata marafiki zako na wewe ni vitu vile tofauti. Nikamwambia kwa nini mzee? Akanambia natakuwa uhangaike sana ujitafute. Nikamwambia kwa nini nijitafute? Akanambia ukiweza kujitafuta wewe ni mtu mkubwa sana, ila sema shida moja, wewe ni mweupe sana. Nikamwambia mweupe kivipi? Mbona milango rangi yangu ya kawaida? Akanambia mimi simaanishi kwamba wewe ni mweupe labda una rangi ya weupe, ila kuna kitu nimekimaanisha. Nikamwambia kitu gani? Nikawa namchimba kuweza kuniambia, ila alinipa kauli moja tu. Akanambia wewe ni mweupe sana na inatakiwa ujitafute, na ukishajitafuta ukikaa sawa hauwezi ukawa mazingira haya. Na mimi nakufahamu kuliko unavyonifahamu. Nikamwambia kwa nini? Akamwambia kijana wangu, utaiba mpaka lini? Utakaba watu mpaka lini? Na utadhulumu watu mpaka lini? Jitafute. Ukishajitafuta ukikaa sawa, we hauendani na marafiki, na wewe sio mtu wa kukaa maeneo haya ya vichochoroni.
Na huyo mzee ulikuwa umfahamu?
Nilikuwa simfahamu, nilikuwa namuona tu anapita anapita anapita. Kumaliza kile kitu mimi nikajiuliza sana hivyo maliza, akanambia mimi naomba uninunulie sigara tu. Nikamnunulia sigara. Amemaliza kuvuta akaondoka, na mpaka leo sijamuona. Kwa ndo hivyo bana, hiyo ndo story yangu ya maisha. Na maisha yangu ndo hapo hivyo. Nishafanyaga mambo mengi, japokuwa sasa hivi nimekubali kulizika na hali yangu, sina kitu, sina nini. Ila ndo hivyo, najua one day yes. Baada ya kuelezea story yangu ya maisha, kuna kitu ambacho nilikuwa napenda kuwashauri wazazi au walezi na hata watu wengine wanaonizunguka. Sikufichi, maisha yana siri ndefu sana, na maisha hayana shortcut. Ukitaka shortcut lazima uje kuumia. Kwa sababu mimi mwenyewe nishafanyaga shortcut nyingi sana, lakini mpaka leo nipo sina chochote, ila nishajikuta nimeingia kwenye matatizo kwa sababu ya hizo shortcut. Maisha hayana janja janja. Ukipata kazi fanya kazi. Leta usela kwenye mshahara, lakini usilete usela kwenye maisha wala kwenye kazi. Mimi ninachotaka kuwashauri wazazi wawe makini na vijana wao. Ila ukimwacha mtoto akae idle, hana kitu cha kufanya, haumpi ushauri, haumpe, ni lazima atajiingiza kwa makundi ya ajabu. Na kwa sisi vijana sikufichi, hamna kitu kinachoharibu kama makundi. Kwa sababu mimi nilipoteza kazi, nikakaa na watu ambao hawana kazi. Ndio maana nikajikuta nafanya kazi za ajabu. Ila sikufichi, kama ningeendelea kufanya kazi na wakina Chuga huko Bukoba, nikakaa na mashikaji zangu wanaofanya kazi, sidhani kama ningefanya kazi za ajabu. Maana yake ningekuwa nafanya kazi ya maana, na usikute sasa hivi ningekuwa mbali. Kwa ushauri wangu ndio huo, tuwe makini. Maisha kila siku yanabadilika na watu wanabadilika. Ndio, ndio.
Basi tutajie namba zako za simu, tutajie namba zako za simu kama unazo mbili au moja.
Ndio. Mi namba ya simu ninao moja, ni ya Tigo.
Okay, tutajie.
Ila nimeisajilia kwa namba yangu ya NIDA mimi mwenyewe.
Okay, tutajie.
Ya namba yangu ya simu ni 07 18 80 55 61.
Rudia tena.
07 1 8 8 0 5 5 6 1.
Basi namba zake za simu ndo kama hizo.
Kwa yeyote ambaye atahitaji kuwasiliana naye, kumpigia simu, kumjulia hali, anaweza akampigia simu na atampata kwa mawasiliano haya. Ulikuwa sambamba na mimi kwenye mkasa huu. Jina langu ni Mathias Peter, na tukutane wakati mwingine tena.
Asante.